Naomba hapo Mheshimiwa Waziri anasubiri, ameshafika. Ndugu wajumbe, wageni waalikwa mliofika katika eneo hili, Mheshimiwa Nape amekwisha kufika hapa. Naomba sasa Bwana Peter umkabidhi card Mheshimiwa Waziri kwanza, kadi yake itakayomruhusu kuingia katika uwanja huu. Karibu sana. Baada ya kumkabidhi Mheshimiwa Waziri, hiyo ndio kadi ambayo kama ilivyoandikwa kwa jina lako utakuwa ukiijaza fedha unaingia, na watu wanataka wajue kwamba wewe utakuwa hauingii bure, ili na wengine wasiingie. Kinachofuata, Mheshimiwa Waziri anakwenda kukata utepe. Karibu. Mheshimiwa, naomba kutap kadi yako ili ni kwa sekunde 2 tu. Ukitap geti yetu inafunguka na sasa unaweza kuingia uwanjani. Karibu. Karibu sana. Na wajumbe wengine wanaomfuata, kama huna kadi urudi nyuma, kama una kadi please tap uweze kuingia. Karibu, karibu. Mheshimiwa, karibu, naomba upite pande kusubiri wajumbe wengine. Utapita moja kwa moja eneo hili. Karibu Mheshimiwa DC. Ya kwako kama ingekuwa ni wakati wa kawaida tungekurudisha kibandani, lakini kwa bahati nzuri imefunguka. Mheshimiwa Mbilo, karibu. Ni haraka sana, ukichelewa inaweza ikabana mguu, lakini tumeitengeneza kitaalamu zaidi. Hii inakwenda vizuri. Huo ndio mfumo ambao watu.
Lakini ndugu zangu, huu ni mwendelezo wa nia njema ya serikali kuwekeza kwenye miundombinu ya michezo. Miundombinu ya michezo ni gharama sana. Najua wako wengi wananyosha vidole, lakini nataka niwahakikishieni serikali ina nia njema. Kadri uwezo unapopatikana, basi hatusiti kuwekeza kwenye michezo, na mfano huu ni mzuri wa kupeleka majibu kwa wale wanaodhani serikali haiwekezi kabisa. Tunawekeza katika michezo, fursa ikipatikana, uwezo ukawepo, basi tunawekeza. Kama alivyosema katibu mkuu kwamba huu ni katika viwanja bora kabisa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, na mfumo huu ni katika mifumo bora hata ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa kama tumeweza haya, nadhani Watanzania tunayo sababu ya kujivunia na kujipongeza kwamba yako mambo mazuri tunafanya. Unajua, tukipenda kuzungumza mabaya kila wakati tunavunja moyo watu. Kwa hiyo nadhani ni katika mifumo bora. Kiwanja hichi ni katika viwanja, nilikuwa nasoma taarifa, ambavyo vimewapa hata wenzetu tuzo kwa kufanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ni katika viwanja bora ambavyo tunapaswa kujivunia. Jambo moja ambalo pengine Selcom hapa hamkulisema jana, mliniambia na nikaona kwamba kadi hii inafanya kazi zaidi ya kuwa ni kadi ya kufanya uingie uwanjani. Kadi hii ni pesa, unaweza kuitumia hii kununulia umeme, na nitamwambia rais, sijui kama ananunua umeme sasa, lakini afanye mazoezi ya kununua vitu kupitia kadi hii. Kama inaweza kufanya zaidi ya kuwezesha wewe kuingia hapa. Mimi nadhani huu ni ubunifu mkubwa. Kwa hiyo nikitembea na kadi hii, maana yake natembea na pesa ya kulipia maji, ya kulipia umeme, ya kununulia vocha, petroli, mafuta. Kwa hiyo nadhani tukiwashawishi Watanzania waelewe kwamba tena unapewa bure, kwamba unapewa bure mfumo ambao unakuwezesha pamoja na kuingia uwanjani, lakini unakuwezesha na kufanya mambo mengine mengi. Mimi naamini taratibu watatuelewa, na bila shaka inaweza kwa kuanzia kukawa na tabu kidogo ya kuelewana, hasa namna ya kufanya, lakini baada ya pale kama Watanzania wameweza kutumia mifumo ya simu hii ya mitandao ya simu kutumiana pesa, basi inawezekana hata katika hili.